Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Karibu mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Leo ni Novemba 23 ya mwaka 2023. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Ikiwa ni zimebaki siku chache kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika dhidi ya wekundu wa Msimbazi wana Lunyasi Simba, na kwenda kutupa karata yake ya kwanza katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika kumkaribisha ASEC Mimosas katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tetesi zilikuwa ni nyingi kweli kweli, na Simba kuhusishwa na kuletwa kwa makocha mbalimbali na CV zikitumwa huku na kule, wao wakihitaji kwenda kupata huduma kwa makocha ambao wao binafsi wanaowahitaji, lakini limekuwa jambo la kushangaza mpaka hii leo hakuna hata kocha mmoja ambaye aliyeweza kutangazwa kwenye kikosi hiko cha Simba. Huenda ikawa imani yao wanasema kwamba hacha kwanza tucheze huu mchezo wa kwanza wa klabu bingwa barani Afrika, na baada ya hapo sasa tutaenda kumtangaza kocha ambaye wao binafsi waliyeweza kumpata na kukubaliana na CV zote. Baadhi ya tetesi zilikuwa kwa makocha takriban makocha wanne, huko Simba wakihusishwa na kocha Pitso Mosimane, raia wa Afrika ya Kusini, na pia alishawahi kuzifundisha baadhi ya vilabu barani Afrika, Mamelodi Sundowns pamoja na Al Ahly kutoka pale nchini Misri. Lakini vile vile Simba nao pia waliweza kuhusishwa na kocha Abdul Hadi Benchika ambaye alikuwa kocha mkuu wa kikosi cha USM Alger msimu uliopita. Kombe la klabu bingwa, kombe la shirikisho barani Afrika, wao waliweza kulichukua taji hilo na African Super Cup. Lakini pia Simba walihusishwa na kurudi kwa Vanderbroeck ambaye alikuwa kocha wao wa zamani wa kikosi hiko cha Simba. Lakini pia tetesi zilienda mbali kwelikweli kwa Da Cruz ambaye huyu naye pia alikuwa kocha wa FAR Rabat kutoka pale nchini Morocco. Lakini hizo nazo pia zilikuwa tetesi za kuhusishwa kwa makocha hao kuja kujiunga na wana Lunyasi Wekundu Msimbazi Simba siku za hivi karibuni. Kama unavyoitazama picha ambayo inayocheza kwenye luninga yako, huyo ni kocha aliyekuwa kocha zamani wa klabu ya Wananchi Dar es Salaam Young African, Nasreddine Mohamed Nabi anaonekana kwenye picha na huku akiwa sambamba kabisa kuwasalimia baadhi ya wadau wao viongozi wa klabu hiyo ya Simba. Amejaribu kumsalimia kocha msaidizi Suleiman Matola, anamfahamu vizuri tangu kipindi kile alipokuwa kwenye kikosi hiko cha Wananchi. Wao wamekutana kwa baadhi ya dabi waliweza kuzicheza nchini Tanzania. Lakini vile vile Nabi kama unavyomtazama alikuwa anazungumza na nahodha mkuu wa kikosi hiko cha Wekundu Msimbazi Simba, John Raphael Bocco. Hii inaleta taswira kwa maana kwamba kocha Nabi ameshaweza kuwasili nchini Tanzania, na siri ambayo nzito kwelikweli kuja kisirisiri, na mpaka hivi sasa Simba hawajaweza kutoa tamko kwa maana kwamba wameweza kumsajili kocha Nabi ambaye ni kama kocha mkuu wa kikosi hiko cha Simba. Lakini pia unaweza ukajiuliza maswali mengi kweli kweli, kwa nini Simba hili jambo wamelifanya kimya kimya, na unaweza ukajiuliza kwa nini Nabi ameenda katika uwanja wa mazoezi Bunju Mo Simba Arena kwenda kwa ajili ya sababu gani? Lakini picha tu inaonyesha dhahiri wa shahiri kwa maana kwamba makubaliano ya ndani kwamba Nabi amekubali ofa ambayo Simba waliweza kumpa na kuja kuifundisha klabu hiyo ya Simba. Miongoni mwa masharti ambayo Nabi yeye aliyeweza kuyasema ili kuweza kupata kijiti hiko cha kuifundisha klabu ya Simba ni kutokana na masharti ambayo yeye binafsi aliyoyaona kwake yanafaa ama aliyoyaona kwake yeye yanastahiki kwenda kukamilishwa kwa baadhi ya masharti hayo. Kocha Nabi amesema kwamba anahitaji kufanya maboresho kwenye Kikosi hiko cha Simba, na pia anahitaji kwa baadhi ya wachezaji ambao wanaweza kuihudumia klabu hiyo ya Simba waweze kuachwa mara moja, kwa maana kwamba baadhi ya wachezaji waliokuwa nao ama waliokuwepo Simba sio wachezaji ambao yeye binafsi anaowahitaji. Kocha Nabi ni miongoni mwa wachezaji anaowahitaji yeye ni wachezaji wapambanaji, wachezaji wanaojituma, na baadhi ya nafasi za uwanjani amesema kwamba anahitaji kufanya maboresho kwa 59%, kwa maana kwamba 60% anafanya maboresho, kwa maana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wengine wanahitaji kuondoka kwenye kikosi hiko cha Simba, na yeye amesema kwamba hizo nafasi ni nafasi ya mshambuliaji, kwa maana kwamba anahitaji kuongeza striker mwingine mmoja ambaye huyu anaweza kuja kuvaa viatu vya nahodha wa klabu hiyo John Raphael Bocco. Lakini pia Nabi aweza kuwapa sharti moja, kwa maana kwamba anahitaji kufanya maboresho katika eneo la katikati, central midfielder, kwa maana kwamba namba 8 anahitaji kufanya maboresho. Lakini pia amesema kwamba anahitaji kufanya maboresho kwenye fullback namba 2 na namba 3, kwa maana kwamba nafasi ya Shomari Kapombe pamoja na nafasi ya Mohamed Hussein Tshabalala, kwa maana kwamba anahitaji kuwaleta wachezaji wengine ambao waje kufanya competition na wachezaji hao wawili. Na eneo lingine amesema kwamba anahitaji kumpata old midfielder ambaye mwenye kiwango kama cha Khalid Aucho. Lengo ni kuja kufanya maboresho makubwa kwelikweli kwenye kikosi hiko cha Simba. Lakini pia miongoni mwa sharti moja ambalo Nabi ameliomba kwenye klabu hiyo ya Simba, amesema kwamba anahitaji kupewa muda wa kutosha kwenda kukiandaa kikosi bora ambacho kikosi hiko kitakuja kuwa kufanya mageuzi katika soka barani Afrika. Lakini pia ameuomba uongozi wa Simba waweze kumpa nafasi ya miezi 6 pasipo kufanya maboresho. Ndani ya miezi 6 Simba haiwezi kuwa pale ambapo wao binafsi wanapopahitaji. Kwa hiyo amesema kwamba ndani ya miezi 6 anahitaji kufanya maboresho, na baada ya hapo sasa yale matunda na mafanikio wataweza kuyaona baada ya miezi hiyo 6 kutamatika, kwa maana kwamba Simba wapo katika maboresho makubwa kwelikweli ndani ya miezi 6, na baada ya hapo sasa mafanikio na matarajio na mataji kwa ujumla zaidi wanaweza kuja kuyaona baada ya hapo. Hayo ndiyo masharti ambayo Nabi ameweza kuyaomba katika klabu hiyo ya Simba. Uongozi wa Simba wao wamekubali na wamesema kwamba sawa, ndani ya miezi 6 tutakupa ushirikiano na baadhi ya sajili ambazo wewe binafsi ulizoziona, kwa maana kwamba zifanyike hizo sajili, basi uongozi wa Simba wao wameliweza kulipokea hilo na wapo tayari sasa kwenda kufanya maboresho kwenye kikosi hiko cha Simba. Mwezi Januari mwaka huu dirisha dogo la usajili linaenda kufunguliwa, na wameweza kutoa ahadi kwa maana kwamba ikifika mwezi Januari basi Simba wataingia sokoni na kuwaleta wachezaji. Wamesema kwamba wataingia sokoni na mwisho wa siku watawaletea wachezaji wale ambao yeye binafsi anaowahitaji. Simba wameweza kulipokea hilo na wako tayari sasa kwenda kutoa fedha ambazo zitakazoenda kwa sajili wachezaji ambao wao binafsi wanaowahitaji. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania, tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile unaweza kutembelea kwenye website yetu www.inkmedia.co.tz kwa habari mbalimbali za kimichezo, za kiburudani pia unaweza kuzipata hapo. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari mbalimbali za kimichezo na hata ziwe za kiburudani.